Ladies and gentlemen, good evening. They came for the socialists. I did not talk because I was not a socialist. They came for the trade unionist. I did not talk because I was not a trade unionist. They came for the Jews. I did not talk because I was not a Jew. Then they came for me. There was nobody to talk for me. This is what is happening. If you are joining this channel for the first time, this is Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa. Ladies and gentlemen, even before the dust has settled, Oscar Sudi was trending on Twitter today. The man was threatening the county commissioner, telling him to resign, threatening him that he has no option other than to resign. If this is the way the things are going to be, kama hivi ndivyo mambo ambavyo yatakuwa yakiendelea, nchi itakuwa katika hatari kubwa sana. And the time has come now for the Supreme Court to save this country, kwa sababu ikiwa itaachwa mikononi mwa Ruto na watu kama hawa, basi nchi itakuwa katika matatizo makubwa sana. Yesterday, Kenyans were shocked to see the Kenya Kwanza Brigade in Rongai bragging the way they completely finished Uhuru Kenyatta's politically in Mount Kenya. They said watafanya Nakuru vile ambavyo walifanya katika sehemu za Mlima Kenya. The dynasty followed according to them. The dynasty was crushed. So they were going to repeat the same in Rongai kwa sababu unajua kulingana nao Moi influence in Rongai is so much, na kwa sababu unajua Raymond Moi, I think, is a person there who is the outgoing, I think, MP, I don't know, yeah, something like that. Kwa hivyo wanasema kwamba the time has come for the Moi's family to be vanquished completely from the Rongai politics, the politics of the country in general. Ajabu yenyewe ni kwamba kinaya, the irony of it is that ukiangalia watu wote, we can call them Moi's disciples. Without Moi, Ruto, Gachagua, Oscar Sudi and others hawangeona milango ya bunge, hawangekuwa kwa namna yote, wangekuwa maskini hahe hahe. Kwa hivyo ukiangalia utaona kwamba mkono ambao uliwalisha ndio sasa wameukata. And again, when you look at Moses Kuria, without Uhuru Kenyatta, Moses Kuria would be nothing. It is Uhuru Kenyatta who brought this man to politics. Lakini wakati ambapo unapata watu kama hawa wakionyesha vile ambavyo hawana heshima kwa yeyote yule, watu ambao wanaweza kuisambaratisha nchi hii katika matatizo makubwa sana. Kenyans have all the reasons to get worried. So, what are the various scenarios that are we to witness if, for instance, the Supreme Court decide to uphold William Samoei Ruto's presidency? The first thing is that the economy of this country will collapse. It will definitely collapse. Kwa sababu ukiangalia utapata ya kwamba hawa ni watu ambao hawana mielekeo yote, hawana maarifa yoyote, hawana nia nzuri katika kuiongoza nchi hii. In fact, one of the governors that I'm not going to embarrass in this channel could not be able to read the swearing in speech. The oath, he couldn't be able to read the oath. The man is an illiterate. Ni zuzu. Hawezi kusoma, hajui kuandika. Alijaribu kusoma akashindwa. And I've said I'm not going to embarrass him. Kwa hivyo, lakini ukiangalia ni mwanahasra. So these are the kind of leadership that the country is going to experience. Again, jambo lingine ambalo litatokea ni kwamba kutakuwa na utengano wa hali ya juu sana. Kutakuwa na utengano wa kikabila, utengano wa kimaeneo na hata utengano wa kifamilia. So this is something that we are not expecting. The other thing that is likely to happen is the economy of this country will collapse. I believe that these guys cannot bring any meaningful change in this country. Kwa sababu ukiangalia utaona kwamba hata ile miradi ambayo ilianzishwa na Uhuru Kenyatta hasa katika sehemu za Mlima Kenya, I can assure you, if they are going to complete the projects, I think maybe Just a few of them, and they not even start new projects, especially in Mount Kenya region. So it is just a matter of time before the Kikuyu start seeing the real William Samoei Ruto. And I'm telling you, finally, Kikuyus will run away from this administration. Not if, but when. The only time you don't know is when that this thing is going to happen. But definitely, it will have to happen in the fullness of time. Jambo lingine ambalo litatokea ni kwamba the debate in parliament will be so low, even in the Senate, it will be so low, it will be so tribal. There's so much division kwamba kutakuwa na unajua hapo mbeleni na because I think if you look at people like Matiba, if you look at people like Shikuku, wakifufuka leo wapate ile mijadala ambayo itakuwa ile that is parliament, watasema ni heri warudi makaburini, heri warudi katika maziara, wakalale kule katika usingizi usiojua kuamka, kwa sababu the division that is going to be seen in this country ni kitu ambacho hakijawahi kuonekana tena, kwa sababu ukiangalia utapata ya kwamba William Samoei Ruto is not somebody who can unite this country. Is not somebody who has the ambition and the vision of uniting this country. This one person who believes that Rift Valley belongs to the Kalenjins. And sio mara moja ambapo amewahi kusema hivi, si mara mbili. He has not changed. People do not change. They remain the same. Kile ambacho kipo ni kwamba watu wanaweza kujipata katika hali tata sana, hali gumu sana. Again, the Community of Nations will be looking at Kenya as a pariah state. Kenya itatengwa na mataifa mengine. Kenya will be a pariah state. I can tell you this. Kwa sababu tunajua vizuri sana kile kitu ambacho kitasababisha jambo hili ni ufisadi. Ufisadi ambao utashuhudiwa katika nchi hii utakuwa ufisadi wa hali ya juu sana. In fact, what we know is that these guys, their main mission is to steal from the public, is to steal public money. Hawana lengo lingine. Na kusema kweli, kupata kiongozi kama sema kwa mfano Mwai Kibaki ama Jaramogi Oginga ama Raila Odinga ama Martha Karua, people who have good intention for this country, ni nadra sana kuwapata katika Kenya Kwanza, kwa sababu lengo lao ni kuifilisi jamii ya Kenya, lengo lao ni kujilimbikizia mali. And Kenyans must be very much afraid. And people like John Githongo are trying to save this country. And it's high time that the Supreme Court declare Raila Amolo Odinga the president-elect, because it's only Raila Amolo Odinga who can save the country at this moment. Kwa sababu when you look at Raila Amolo Odinga, Raila Amolo Odinga seems to have very good intentions for this country. He seems to have very good vision for this country. He knows what the country wants. Lakini sasa ukiangalia utaona kwamba hata hii elimu ambayo watu wanasoma bila malipo huenda ikawa ni ndoto kabisa. Inaweza kuwa ni siku za usoni, by the time Ruto will be completing his 10 years term, basi huenda tukawa watu wanatoa pesa kutoka mifuko yao wakiwalipia watoto pesa, kwa sababu huenda elimu ikawa si ya bure tena. And people need to know to understand the kind of vision that Baba had for this country. Baba's vision was free primary, nursery, secondary and university education and free Medicare. But I don't think William Samoei Ruto's government can be able to give this. In fact, he is not known to commit himself to free education, to free Medicare. Kwa hivyo utapata kwamba ni jambo ambalo watu wanafaa kuwa macho sana. Taasisi mbalimbali inaweza kuwa hatarini sana. Wafanyikazi wa serikali wanaweza kuwa katika hatari kubwa sana, because if hawa ni watu ambao wanatishwa na Oscar Sudi, because you see, these are the kind of people who be calling the shots in Ruto's administration, and may God forbid that William Samoei Ruto does not become the president of this country, kwa sababu nchi kama nilivyosema mara kwa mara inaweza kuwa katika hali mbaya sana kiuchumi, kisiasa na kijamii. So if they continue like this, I think people Are going to rise up and say no, enough is enough. Because you cannot come because you are elected and na kisha unaanza kusema sorry for that, uanze kuambia watu to resign. You cannot do this because the person who should do this is the Public Service Commission, and the body that is mandated to do this is independent body, is a constitutional body. Lakini ukipata wanasiasa wakianza kuwaingilia wafanyikazi, basi wafanyikazi wa serikali, they have all the reason to get worried. So that is my take. Gachie Skyman, the tallest man in Black Africa. If you are here for the first time and you have never subscribed to this channel, you can take a minute to subscribe, like this video, share, comment, and those of you who are supporting this channel, we are so much humbled. Please have a blessed evening. Bye bye.